Wanaendelea kupokea mafunzo kuhusu umuhimu wa elimu ya uzazi kwa vijana. Kampeni hii inafanyika kwenye jamii ambayo kwa miaka mingi swala hili limekuwa mwiko. Nancy Kering anatupa taarifa kutoka kaunti hiyo.
Kajiado ni baadhi ya kaunti ambazo zimerekodi visa vingi vya mimba za mapema kwa wasichana wenye umri mdogo. Idadi ya watoto wanaojiingiza kwenye anasa na wasichana wenye umri mdogo kupachikwa mimba inaendelea kuzua wasiwasi baina ya wazazi, jambo ambalo Lanoi Parmwat, ambaye ni mtetezi wa watoto na masuala ya jamii katika kaunti ya Kajiado, ameanzisha kampeni ya kutaka watoto kuanzia umri wa miaka 6 kupata elimu ya afya yao ya kijinsia kuanzia nyumbani hadi shuleni.
Sex education, ya kwamba hawa watoto wetu ni vizuri wajue mapema wanapoanza kukua. Kwa hivyo njia moja ya kwamba tutakusanya tena tukiendelea msimu huu wa Disemba hata mwaka ujao. Mvulana pia tuna ni njia nyingine ambayo tutasunguka, kunaita cycle 2, mzunguko wa pili ni kupata vijana na kuzungumza nao.
Anasema kuwa elimu ya uzazi utaweza kufafanulia watoto njia mwafaka katika maisha na kujua madhara ya kujiingiza kwenye anasa. Lanoi anaendeleza kampeni hizo vijijini licha ya kupata changamoto kutoka kwa jamii kuhusiana na suala hilo kwa sababu ya mila na desturi ya jamii ya Wamasai.
Ni tabu kuongea juu ya sex education katika mila zetu. Kwa hivyo hizi baria zote, na yet kila saa mtoto saizi wakati wa pandemic wako nyumbani na masimu wanasoma kupitia kompyuta na mtandao. So how should we secure, ni njia gani tunaweza pia ku make sure that zile sites ambazo tutaki watoto waende waangalie wasiweze kuona zile.
Amesema kuwa ni vyema wazazi kutoa mafunzo ya uzazi kwa wanao, jambo ambalo baadhi ya wazazi wameanza kukumbatia mafunzo hayo.
So tulikuwa tunazungumza njia ya kuwasaidia wasichana, njia ya kukaribia wasichana, njia ya kuwalete karibu, wajue vile watajiweka kimaisha. So leo tulikuwa tunazungumza mambo mingi sana.
Yes, kupitia mambo ya watoto wa siku hizi, wamama wanaelewa kukaribia mtoto wao si makosa. Maana walipokuwa hapo awali walikuwa wanajua mama akikaa mbali na mtoto hakuona kama ni kitu ya kama ni makosa, lakini sasa hivi wamekuja kujua umuhimu kukaribia watoto wao na kuongea maneno pamoja, ndio familia ipate kukua.
Nancy Kering, nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kajiado.